Mambo vipi mtazamaji wa Simamia TV? Kwanza nikutakie heri ya mwaka mpya, mwaka 2023. Tunasema 2023. Ni mwaka gani? Mwaka wa aina gani kwako? Unauonaje? Tarehe 2 leo mwezi wa kwanza 2023. Kama unavyoona leo ni kipindi cha kwanza kutoka katika studio zetu za Simamia TV zinazopatikana hapa Kabanga wilayani Ngara mkoani Kagera nchini Tanzania. Popote ambapo unatufuatilia basi ujue tunakutakia heri ya mwaka mpya. Na leo bwana nipo na wageni wenyeji naweza kusema hivyo, ila ni wageni na wanabahati sana kwa sababu tarehe 2 mwezi wa kwanza mwaka 2023, mwaka mpya, na wao wamekuwa wa kwanza kutembelea studio hizi za Simamia TV. Lakini wageni hawa watakuwa ni miongoni mwa watu ambao tunashare nao mada. Naamini na wewe kwa mada ambayo tunaenda kuizungumza mtazamaji, unaweza kuweka maoni yako hapo chini kwa kile ambacho tunaenda kukizungumza. Mada inasema mwaka 2022 ulikuwa mwaka wa aina gani, lakini 2023 ni mwaka wa aina gani na malengo gani ambayo umejipangia na unauona utakuwa mwaka wa mafanikio au mwaka wa vipi kwako? Homeboy, mambo vipi?
Yes. I say poa.
Uko poa?
Niko fresh kabisa.
Kwa asio kufahamu labda unaweza kujitambulisha.
I say kwa majina naitwa Eric Emily Fidel, jina la sanaa Move Bongo Flava, naitwa Homeboys Jembe la KB, mashine ya kazi mnyama Tiger.
Umemaliza?
Nimemaliza kaka.
Basi weka kiporo. Mambo vipi?
Fresh.
Kwa mtu ambaye anakutazama sasa hivi kupitia Simamia TV, anaweza akakufahamu kama nani kwa majina yako?
Na mimi naitwa Faraji.
Faraji. Una AKA, maana jamani nimesikia na majina mengi ukiyapanga hapa unafika Morogoro tu ghafla bila kuelewa.
IK yangu ni Raj Music.
Raj, bana majina ya Kihindi hayo. Ni Muhindi wewe? Sawa, leo bwana mpo studio kwa mara ya kwanza. Tukianza na bwana Jembe la KB, si ndio?
Yeah.
Sijui linalima nini, mimi sijui.
Mnyama Tiger.
Alinalima chochote kile kinachotokea.
2023.
Yes, of course.
Kwanza tuanze na mwaka 2022. Ni mwaka wa aina gani kwako na kitu gani ambacho ulikuwa umejipangia na kikafanikiwa? Tuanzie hapo.
Bana toka 2022 hiyo ambao namshukuru tu Mwenyezi Mungu. Cha kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kuanzia 2022 nimetoka nimeingia 2023. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Haya bana, kwa sababu mimi cha kwanza ambacho naweza kukiongelea kazi yangu mimi ni kufanya muziki. Au sio? Kwa napiga muziki, ni mwigizaji pia. Kikubwa namshukuru Mwenyezi Mungu, mimi 2022 kazi yangu imeenda vizuri ya sanaa. Labda kwa sababu unajua hakuna kazi yoyote ile ambayo unaweza kuifanya ikawa ina changamoto.
Inakosa changamoto.
Inakosa changamoto. Kwa sababu changamoto lazima iwepo. Na kwenye muziki kwa kweli ni kama ile tu mimi kabisa nilichokutana nacho ni ile tu mimi naingia studio naenda kutengeneza kazi, hapo mwisho wa siku nakuja kuondoa kazi ukarudi kufanya nini? Kuchukua. Alafu mtu anaikana kazi yako kitambo akae anakaa anakaa, ndugu yangu ukimpigia simu simu ananyuka, ukimpigia simu simu ananyuka. Kwa hiyo ndio changamoto yangu mimi kabisa ninakutana nayo. Labda isitoshe na nyingine ya maisha hii kupambana. Kuna wakati unaamka asubuhi unapambana, leo umepata, kesho umekosa, kwa sababu huwezi kujua Mwenyezi Mungu kakupangia vipi. Leo kwako utapata, kesho kutwa atakupatia wewe.
Sasa tushikilie hapo.
Yeah.
Bwana Faraji aka Raj Music.
Music.
Okay, Raj Music aka. Tuambie sasa mwaka 2022 umeisha. Lakini ulikuwa ni mwaka wa aina gani kwako?
Da, kwanza namshukuru Mungu kwa kunivusha mwaka mwingine, si ndio? Lakini changamoto ninayokutana nayo katika 2022 ilikuwa mwaka yani haukwenda kwangu vizuri.
Kivipi?
Maana kuna ngoma fulani hivi nikawa nimeandaa nitoe video. Changamoto zikawa nyingi nyingi kibao hadi nikajikuta sija shoot yani.
Ulishindwa kushuti.
Yeah.
Sasa kitu gani labda ulifanikiwa 2022 ambacho angalau unasema hiki najivunia kwa mwaka 2022 imekuwa kama alama kwako?
Kuna kangoma fulani hivi nimeachia kame trend yani. Yaani hicho ndo najivunia kwangu 2022 kwa.
Sawa, tushikilie hapo. Bwana Jembe la KB.
Yes, sir.
Like nini? Mimi Kiingereza kimenipinda.
Mnyama Tiger, Mnyama Tiger.
Kimenipinda kushoto Kiingereza
Homeboy is jembe la KB, mashine ya kazi, mnyama tiger, au sio?
Shafika Morogoro hapo. Niko Dar es Salaam tayari. Anyway, sasa umetuambia changamoto ambazo zilikuwepo.
Yeah.
Tukija kwenye faida, labda kitu gani ambacho unajivunia kama icon au kama nembo, unasema 2022 Mwaka huu umeniachia alama ya kitu fulani. Kitu gani?
Hakuna alama tofauti na kuachia alama ya ajali.
Ajali.
Ajali. Kwa kweli nilipata ajali ya pikipiki.
Ajali gani?
Ilikuwa mwezi wa ngapi? Mwezi wa sita. Mwezi wa sita bana nikawa naendesha pikipiki. Nilitoka nipo huu high speed kweli yani. Nilikuwa natoka yani kifano mimi natoka hivi mwenzangu anapiga kona hivi. Hasa ile pale uso kwa uso kitu kikaumana. Mwenzangu akaumia mguu, mimi nikapata jeraha kwenye tumbo. Kwa hiyo kuna chuma ncha kali kinipiga kwenye tumbo. Kwa hiyo mimi ndo alama nilionayo ya mwaka 2022.
Sema. 2022.
Labda tu tuangalie je, hii hapa kwa siku ya leo ambayo ni tarehe 2. Tuangalie je hii kwangu.
Nitakuja huko.
Ehe.
Sasa 2022 umemaliza, si ndio?
Yeah.
Sasa tupo mwaka 2023.
Yes.
Tupo Kabanga hapa.
Ndio.
Kwanza wewe ni mwenyeji wa Kabanga, si ndio?
Na sio mwenyeji sana.
Japo ni mtembeaji, au sikatae.
Sio mwenyeji.
Mimi nakuona nimekufahamu Kabanga, japo tunajua unaenda mara Dar, mara unaishi wapi.
Hapana.
Tanzania ni moja.
Yeah.
Ila kwa sasa upo Kabanga, si ndio?
Ndio. Yeah.
Kwa Kabanga ni kitu gani ambacho unatamani unakiona unasema hichi natamani kukibadilisha au kibadilike kwenye jamii ya Kabanga? Wewe ukiwa kama ni mtu ambaye pia unaishi hapa, kitu gani unatamani uone kibadilike kwa jamii yake ambacho unakiona labda kinaleta kauzibe au tunaweza tukasema kinaleta yani kama maendeleo yanakuwa hayaendelei hususan labda kwa sanaa au kwa vitu vingine?
Kijumla kabisa labda naanzia sanaa. Upande wa sanaa kuna changamoto hiyo ambayo inasababisha unajua kuna wakati unakuta mmepanga kitu na mpo wasanii zaidi ya 10, zaidi ya 20 ili mfanye kitu kizuri na mtoke perform muingie perform nyingine. Ushaelewa? Lakini unajikuta wale mlioandaa nao kazi, huyu hapa kesho atakwambia siji, huyu hapa kesho atakwambia atakuja, huyu hapa atajikata au watakacha, oh mimi nipo safari. Kwa hiyo hiyo ni changamoto mojawapo. Lakini laiti tungepata kwamba ni watu wa kukaa nao kufanya kazi na wakawa wametulia. Uwezekano wa kufanya kazi na tukafanya kazi vizuri na tukaperform fresh, hiyo inawezekana. Lakini mimi sijafahamu kwa nini mtu mnaandaa kazi, ushaelewa? Mnapoandaa ile kazi, watu wale mlioandaa nao kazi wanaamua kukutelekeza, wanakuacha peke yako, wewe unakosa namna ya kuendeleza kazi zako. Kwa hiyo ni changamoto mojawapo. Na changamoto ya pili ni changamoto ya maji kwa upande wa Kabanga. Ya changamoto ya maji kwa kweli inakuwa shida. Maji unaweza ukakaa, unakaa kabisa unanunua maji kila siku kila siku, wakati nyumbani kwako umeweka bomba na maji hayatoki. Sasa sijajua hilo inakuwa vipi.
Kwa unawafikishia viongozi kwamba 2023 mwaka mpya mambo yawe mazuri.
Mimi nawafikishia viongozi yeah, 2023 inatakiwa mambo yawe mazuri, angalau waangalie bana kweli ile jambo tumeingia mwaka mpya.
Tumeingia mwaka mpya. Sio mambo yanakuwa yale yale mwaka 2022.
Kwa sababu unaangalia wewe, jiulize kwa nini Mwenyezi Mungu kakuweka mpaka wa leo kakuhifadhi. Umetoka mwaka mwingine, mwaka mpya huo, sijui Christmas umeshachomoka, umeingia mwaka mpya umechomoka, mpaka wa leo uko hapa. Inabidi uanze, unapoanza uanze na mambo mapya. Kwa hiyo na wao kuna viongozi wetu hapa. Viongozi wetu bana, kwa sababu wanaona tumefikia hatua nyingine na wao tumeingia mwaka mpya, basi na wao watuangalizie kidogo, basi waachie, wasibane, mambo mapya, wasibane bane, waachie basi kidogo tena tupate maji.
Mwaka mpya, mambo mapya.
Maji shida, changamoto kabisa hiyo.
Au sio? Mimi naamini viongozi wamesikia. Tutarudi ili tumalize tuone sasa kwenye engo yako ya music utatuambia umejipangaje.
Ndio.
Mr. Raj Music.
Yeah.
Sijasahau nimekalili jina maana nimeishi sana Uhindini. Sio India, Uhindini. Maana kuna mitaa inaitwa ya Uhindini ukienda Dar huko ipo.
Sio mahindi.
Sio Mahindi. Bwana Raj, kwa upande wako labda kwa mwaka huu 2023 umejipangaje sasa kisanaa, lakini ukiwa kama ni mwanajamii, mtu ambaye unaishi Ngara, mtu ambaye upo Kabanga, mtu ambaye ni Mtanzania vile vile, umejipanga vipi na yapi ni matarajio yako
Kwenye sanaa.
kwenye sanaa na vitu vingine pia kimaisha pia?
Yeah, mimi nimejipanga vizuri sana
Kivipi?
katika kuendeleza na hiyo kipaji changu ya cha muziki.
Muziki. Na labda kwa upande wa mwaka 2023 unadhani utakuwa ni mwaka wa aina gani kwako? Matarajio labda unatamani ufike wapi kwenye upande wa music, lakini pia utatuambia changamoto gani labda zipo kwenye jamii yako unapoishi. Kila kitu safi hapo?
Hamna kama ilivyosema bro, maji Ya changamoto sana ni hivyo.
Maji.
Ya kwenye sanaa ashasema sawa, vipaji wanavyo, sawa wanavyo, lakini uoga, yani ule uoga, sijui naweza kusema ushamba, ukisema ushamba ndio hivyo sasa.
Unaongea tu ukweli.
Kutokana
Yaani mgonjwa anatakiwa apatiwe dawa ili apone.
Ana
Usipompa dawa atakufa. Kwa hiyo lazima uongee nyeusi ni nyeusi, nyeupe ni nyeupe.
sawa, vipaji wanavyo, lakini uoga ya so
Uoga. Tuseme kwenye ushamba sasa, maana uoga pia ni chanzo cha kufeli kwenye maisha au kutokufanikiwa.
yeah.
Kuna kauli wanasema uoga wako ndio umaskini wako.
Kweli.
Kwa hiyo kama watu wana uoga wanakumbatia umaskini, si ndo maana yake?
ndio
Wewe unawashauri nini watu kama hawa sasa ili waache hicho? Unawaambia kitu gani?
mimi nachoambiwa waache uoga, wajitume, wapende sanaa zao, wapende yani vipaji vyao. Ya
Una la kumalizia kabla sijarudi kwa Baraka naye amalize?
ama malizie.
Sawa bwana Mr. nimekuita Baraka lakini una majina mengi. Anyway, ndio maana ukianza kuyapanga hivi nimekwambia Morogoro mpaka Dar nafika.
Sio mbaya, sio mbaya.
Na naweza nikajikuta nimetokea na nje ya nchi.
Sio mbaya.
Jembe la KB Homeboy, unatuambiaje sasa? Kitu gani unatamani kushare na shabiki yako lakini mtazamaji wa Simamia TV kwa mwaka 2023?
Kwa mwaka huu hapa 2023 napenda mashabiki zangu kwa sababu wapo wale wanaonipenda, wapo wale wanaofuraha, wanafurahi kabisa kuona ngoma zangu, kuona vitu vyangu, kazi zangu ngapi ambazo nazifanya na wanafuatilia, wana view status, au sio? Mimi kiujumla naomba kabisa waendelee kufanya hivyo hivyo ambavyo walikuwa wanafanya na wasijali, kwa sababu ni ngoma mpya ambayo imeandaliwa na ipo jikoni inapikwa, inaiva. Siwezi kusema ngoma ni yangu, ngoma nimeshirikishwa na aliyenishirikisha hayupo mbali na wewe, ni upande wako wa mkono wako wa kushoto. Ebana, kijana kanifuata na baada ya kunifuata akasema kwamba na ngoma yake kali sana, anataka anishirikishe tufanye vizuri, na kweli kazi tumefanya vizuri, hata kama bado haijatoka, ila ngoma ipo studio na bado inapikwa, inaiva fresh. DJ wetu sisi tunamkubali sana.
Sisi tunakukaribisheni kwanza hapa. Siku mnataka kuzindua, karibuni, mnakuja kuitambulisha hapa mashabiki, kwa sababu Simamia TV bwana hatujisifii, ila ukija kwa Ngara au mkoa wa Kagera sisi tuko vizuri.
Yeah. Asante, asante. Mimi mwenyewe nafahamu kwa sababu nyinyi ndio watu wa kwanza kabisa kutuinua sisi, nyinyi ndio watu wa kwanza kutangaza kazi zetu, nyinyi ndio watu wa kwanza kabisa ambao umetushika mkono na mmeungana na sisi kwa pamoja. Kwa hiyo tupo kitu kimoja, tumesimamia sehemu moja, na ndio maana hata sisi kabisa mara nyingi tu unatuona katika ofisi hii hapa ya simamiatv.com. Ushaelewa? Kwa hiyo jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu bana, nilipofikia pazuri na kweli ngoma inakuja, ngoma ni moto na ngoma iko vizuri, iko poa kabisa. Kwa mashabiki zangu waendelee vile vile, na wale wanaonichukia waendelee kunichukia kwa sababu hunilishi hunivishi, ni mwenzako anayenilisha, hanichambi kama unavyonifuatilia kunichamba.
Jumbe
Shabiki zangu moto moto baba.
Sawa, najua umemaliza, lakini nina swali moja, moja ama mawili. Kitu gani ambacho ulikuwa nacho 2022 lakini 2023 hutaki kuingia nacho, unataka ukiache?
Kikubwa cha kwanza kabisa ni hili la ajali kwanza. Hili la ajali tunamwomba Mwenyezi Mungu kabisa lisijitokeze tena. Kwa kama ni kovu, kovu ninazo kweli. Shachubuka chubuka hapa ngozi yangu, mwili wangu hapa. Nimezaliwa huna vidonda, nimezaliwa huna kovu, ila sasa hivi una kovu za kutosha. Kwa hiyo kikubwa ni kuomba Mwenyezi Mungu hatua niliyoitoka angalau niongezewe tena, nipite hatua ile ndogo niingie hatua kubwa kwa jambo la Mwenyezi Mungu, na uhakika hilo naweza nikafanikiwa kwa kudra za Mwenyezi Mungu. Sijipangii mimi, Mwenyezi Mungu. Ndio maana nikatanguliza.
Sawa, mi nakushukuru.
Asante.
Hapo umezungumza mengi bwana. Huyu ni msanii mzuri sana na anafanya vizuri, naamini sio mara ya kwanza hapa Simamia TV. Hata kijana wetu hapa Raj Music naye anafanya vizuri, ila bado naamini mtashuhudia kazi yake. Ila kwa bwana Homeboy kazi zake mshaziona na naamini mtaendelea kuziona zaidi. Simamia TV tupo kwa ajili ya kusupport vijana, hata wazee. Kama kuna wazee wanaimba kabanga au ngala, waje tu, kwa sababu vipaji havizeeki, umri ni namba. Au hiyo kauli ya muijui jamani?
Hiyo kauli najua.
Bwana mtazamaji wa Simamia TV, asante kwa kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho. Mimi ni Mwafrika, nilikuwa na Homeboy na Faraji aka Raj Music.
Ndio hivyo tunaenda kumaliza kipindi, lakini nikwambie mwaka 2023 usikae kinyonge, hakikisha mambo ambayo ulikuwa unayafanya ya hovyo, maana tunasema siku hizi kuna vijana wa hovyo. Kama ulikuwa na mambo ya hovyo, achana nayo. Yaani yabaki huko huko 2022. Sasa 2023 uwe mpya, yani uwe mpya kabisa, yani unafunguliwa kwenye ganda, afu mambo yanakuwa murua kabisa.